Alhamdulillah alladhi kataba as-siyama ala ibadihi al-mu'minin liyatazakku bihi min danas al-mukhti'in wa yartaqu bihi ila darajati al-muttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi al-makin wa ashkuruhu ala fadlihi al-mustabin wa uthni alayhi al-khayra kullahu fi kulli waqtin wa hin. Wa usalli wa usallim ala khatami rusulihi wa sayyidi anbiyaihi ajma'in sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala ya somo yetu. Tulikuwa tumepanga program kwamba walau siku ya Alhamisi tuwe tunasomeana alama za nyakati, lakini situation haitupi support. Manake haki ya mwezi kama huu, pamoja na kuwa tulianza tangu Shaabani, lakini naona masala bado ni mengi. Kwa hiyo tukaona bora tuhusishe tu kwa kuangalia yanayohitajika kukumbushana ndani ya mwezi kama huu ni mengi, basi tunaendelea nayo hayo hayo mpaka tutakumaliza mwezi wetu, tutarudi katika programu yetu ya kawaida. Leo masala yetu katika upande wa somo ni kuangazia kwamba vipi ikiwa mtu amesahau nia, hakukumbuka kunuia, je, atakuwa anayo saumu kwa siku ile ya pili au hana saumu? Na je, anatakiwa ale au afanye kitu gani? Masala ndio yalivyo, man nasiya niyata saumi min al-layl, aliyosahau kutia nia ya kufunga tangu usiku. Anasema kwa Sheikh kwamba idha nasiya almar'u an yubayyita as-siyam min al-layl fahal yasihu sawmuhu am la, ikiwa mtu ameghafilika kukumbuka kulaza saumu tangu usiku, je, inasihi saumu yake? Jumhurul ulama inda ahli ilmi, hukumu ya kwanza waliotoa kwamba adam sihati saumu, kwamba saumu yake haisihi kuwa ameacha nia, lianna niyata, kwani nia tulisema ni shartun, ni sharti sihati saumi liadillati sabiqa, kwa zile dalili tulizitaja katika tulivyotanguliza, ambao dalili yenyewe ilikuwa ni innamal a'malu binniyat, mambo yote zingatiwa kwa nia. Kwa hiyo kama hajatia nia januia, man lam yubayyit as-siyam ila al-layl fala siyama lahu, katika moja ya adila tulizotanguliza. Na Sheikh akatuambia hapo kwamba wakad urifa as-siyam, hakika ilidefainiwa, yani ililetewa maelezo, ilitambulishwa saumu ni kitu gani. Akasema kwamba ni al-kaffu, saumu ni ile kujizuilia an shahwatil batni wal farj, ni kutokana na matamanio ya tumbo na tupu, min tulu'i alfajri, tangu kuchomoza alfajri lighurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, biniyatin, lakini kwa nia maalum. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba utakapotoa nia katika kipengele hichi, basi hapo saumu haipo, kwa sababu saumu ndo kama tulivyoeleza ni mtu kujizuilia na mambo kama hayo. Fa idha faqadat niyya amdan au sahwan lam yasihha as-sawm, saumu inakuwa haijasihi. Kwa hiyo ukisahau nia ujue saumu huna, liadami qasdi al-ibadati allati huwa shartu sihhatiha wa qabuliha kas-sala, kama vile swala. Swala nayo ukiacha nia haikubaliki swala yako. Tulisoma katika zile nguzo za swala, kama tuna kumbukumbu, tukasema nguzo ya zile nguzo 13, ya kwanza kabisa ni kutia nia. Kutia nia kwamba usalli fardha dhuhri au usalli fardha al-asri au usalli baadia dhuhri, namna hiyo lazima uweke nia. Kwa hiyo na saumu ni hivyo hivyo, lakini tunajua kwamba Masala tuliyoeleza kabla ya hapo kwamba asadatul malikia, mabwana wa Kimalik, wao la yushtartuna niyya likulli yaumin, wao hawashartishi nia kwamba kila siku, bali inatosha tu kwa mwezi mzima. Sasa huyu mtu ambaye yeye ametia nia ya mwezi mzima kwamba ananuia kufunga mwezi wa Ramadhani, ikatokezea akaghafilika, hakukumbuka, basi yeye haitomuingia hukumu hii tuliyoieleza, kwa sababu ameshatia nia ya kufunga mwezi mzima. Hii tunaikusudia kwa wale ambao hawajatia nia ya kufunga mwezi mzima alafu akawa ameacha au ameghafilika kuleta nia ya funga kwa siku ifuatayo. Kwa hiyo huyu atakuwa hana funga temu hiyo, kwa sababu na walillahi alhamdu, mambo kama haya tunaeleza wenyewe tunajisikitikia kwamba tumechelewa, lakini kumbe ukumbusho namna hii mara nyingi unanufaisha kwa wenzetu wanaishi na hii somo, lakini bado ahkamu hazijulikana vizuri. Wakijana tulipata swali kwamba mtu ana siku 4 hakutia nia ya somo, lakini hajui kwamba kule kutia nia ya somo lazima. Nikamuuliza mimi kuwa nakula daku, akasema siku zote 4 za mimi naamka nakula daku, isipokuwa tu sijui kama kule kutia nia ndio kinachohitajika. Nikamwambia kuwa mtu hujui sio kwamba sheria itasameheka, lakini kwa kuwa ulikuwa umefanya kitendo ambacho baadhi ya maulama wamesema ni sehemu ya nia. Kwa hiyo nikamshauri Mungu akupa taufiki baadaye hata kwa zile siku za sunna, maanake inafaa kufunga fardhi pamoja na sunna, inaitwa masatu idraj. Tukipata wasa tutaja kuyazungumza kwamba hata zile siku za sunna basi wewe tia nia unalipa hizi siku zako 4, lakini kwa kuwa ulikuwa ukiamka kula daku, wala alhamdu, hujapata taufiki ya kulipa, saumu zako zimesihi, kwa sababu mmoja wanachuoni wamesema nafsi ya kula daku tu ukaamka kula daku ni sehemu pia ya nia. Kwa hiyo nikampa ushauri kama huo na hukumu ni hivi. Kwa hiyo masala kama haya kukumbushana, hata kama itabaki Ramadhani siku moja, ni jambo zuri, kwa sababu mara nyingine mwanadamu hafikiwi kile ulichokitaka wewe. Tutatamani sana darasa kama hizi zisikike mapema, au ndo yale tuseme maandalizi. Nataka tunapoingia katika ibada yetu ya somo tuwe na maandalizi. Nataka mtu toka Rajab anaanza kujiandaa, kwa hiyo anajua vitu vingi, hata akiingia Ramadhani yuko kamili. Lakini min asafi shadid, wengi wetu hatuna kujiandaa zaidi ya kuweka mipango vipi tutaweza kuendesha mfumo wa maisha ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo masala haya nia, ikiwa mtu amenuia nia ya Malik ya kufunga mwezi mzima, yeye kwake itakuwa somo yake sahihi, itaendelea. Lakini yustahabu, inasuniwa kwake yeye kuja kufunga ile siku ambayo aliyosahau nia, khurujan anil khilaf. Wanasema pia ni sunna kwamba ile kutoka katika hizi khilaf ukafanya jambo huku katika wote hao. Maana kuna mwingine anasema kama hujatia nia usiku, mwingine anasema mchana yafaa, mwingine anasema kadha kadha. Sasa wewe umejaliwa kwamba umefanya hili na umefanya lile jingine, utakuwa wewe umetoka katika khilafu, maana umefanya ibada yako katika wajhi uliokuwa akmal, kila sehemu umefahamika. Lakini pia sadatuna al-ahnaf, wadhahaba sadatu al-ahnaf ila anna man nasiya niyya laylan, yeyote mwenye kughafilika kutia nia usiku, falahu an yanwiya naharan, anayo authority au nafasi ya kunuia mchana, ma lam tazal shams, ma lam tazal shams, maadam jua halijapetuka kuingia adhuhuri, anayo nafasi ya kufanya hivyo. Liadam ishtiratihim tabyiti niyya, kwa ile kwa wao kwamba kulazania si sharti katika namna ya kufunga mina layl, kama vitu vilivyotangulia kueleza masala. Kwa hiyo tumefahamu kwamba mtu anayoacha nia somo yake haijaswihi, lakini kwa kufuata madhehebu haya mawili, kama mwanzo ulijaliwa ile siku ya kwanza tu ya Ramadhani, mwezi mimi nanuia kufunga mwezi wangu huu ndani ya mwaka huu Ramadhani yote kamili, alhamdu. Kwa hiyo ukisahau inaunga ile, au ukawa wewe uko katika madhhab ya Abi Hanifa Au qalladta madhhab ya Abi Hanifa, umefuata madhhab ya Hanifa, basi ikiwa umesahau kumbuka kutia nia usiku, utatia nia mchana kabla ya jua kupinduka, utatia nia mchana kabla ya jua kupinduka kuingia adhuhuri. Hayo ni masala. Masala yetu ya nne katika mlango huu wa nia. Je, inalazimu ni sharti ya kusihi saumu ta'yinul munwa au ta'yinul manwi, ta'yinul munwa au ta'yinul mani? Je, iko lazima kuainisha kile kinachonuizwa